Bambo la Mtaa.
Ndugu yangu Mtanzania, kamwe usikubali kutoa kitambulisho chako cha taifa umpe mtu akasajilie laini yake. Ni kosa kisheria, lakini pia ni hatari kwa usalama wako, na ndio maana TCRA wanatuambia sajili laini yako kwa kitambulisho chako. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Bambo la Mtaa. Leo mtazamaji, nipo mkoani Mwanza. Tutazungumza na wadau, lakini pia tutashuhudia namna ambavyo TCRA wanaendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na kutumia vizuri mawasiliano. Leo tutazungumza na meneja wa TCRA kanda ya Ziwa. Ni nani huyu? Ni Engineer Francis Mihayo. Atazungumza mengi namna ambavyo wanaendelea na kampeni ya kukua ya kidigitali. Nikukaribisha mtazamaji, mimi naitwa Beni Mwanantala. Karibu tuungane mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu cha Bambo la Mtaa.
Sheria zipo, mitandao ipo, watumiaji mpo.
Hii karatasi ya TCRA kazi yake imelenga wale matapeli wanaituma message kwenye simu, tuma hela kwenye simu hii. Kwa ukishatumia message kama hiyo, unatuma kwenye namba hii hapa ya kwao TCRA 15 040 bure, yaani unaiforward, wanaipokea wao wanaifanyia kazi.
Geuza upande wa pili.
Huku ni namba za NIDA kwa wale wanaipita mtaani, wanakwambia nakusajilia ile namba kama una kitambulisho cha NIDA nakusajilia.
Wanaisajili.
Wanasajili kwa jina lako, kwa namba yako wewe mwenyewe pasipo kujua. Nyota 106 reli. Unapiga okay kwenye mtandao ambao kama Voda au Tigo, mtandao wote, inakuja message, unaona namba zako zile ambazo ulizosajiliwa hivyo.
Janja ruka, usikubali kutapeliwa. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Mtazamaji, tumekwambia tupo mkoani Mwanza, tunazungumzia kuhusiana na elimu kuhusiana na matumizi sahihi ya mitandao, mawasiliano, namna ambavyo yanazidi kuboresha maisha ya Watanzania. Hili ni Bambo la Mtaa linaunguruma kutoka hapa mkoani Mwanza, na tunaye mwenyeji wetu kama ambavyo nimekuambia, huyu ni meneja wa TCRA kanda ya Ziwa, Engineer Francis Mihayo ametukaribisha ofisini kwake. Tutazungumza naye namna ambavyo anaendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na kwanza kuepukana na utapeli, kutumia vizuri mitandao, lakini pia kupata elimu ya namna ambavyo wanaweza kujiingizia kipato na fursa mbalimbali kupitia mawasiliano haya. Naitwa Beni Mwanantala, karibu mtazamaji, tuendelee na kipindi chetu cha Bambo la Mtaa. Engineer, habari za wakati huu bwana?
Nzuri Beni, habari ya siku nyingi.
Safi kabisa, mambo yanaendaje?
Safi, karibu Kanda Ziwa.
Asante sana. Bambo la Mtaa limekutembelea kwa mara nyingine tena.
Nashukuru kweli kwa kututembelea tena.
Ndio.
Ndio.
Elimu inaendaje?
Elimu inaendelea vizuri, elimu ya kwa kidijitali inaendelea vizuri, na kama unavyofahamu hatuko nyuma, tunakwea kidijitali kwa kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa watu mbalimbali walioko kanda ya Ziwa na maeneo mengine yaliyo jirani kupitia redio na televisheni kama mlivyotufikia sasa hivi. Yeah.
Tumesikia wiki hii ama wiki mbili zilizopita mlikuwa kwenye gulio, mlitembea pale kutoa elimu kubwa sana. Hebu tuambie mambo yalikuwaje pale?
Ya, mambo yalikuwa mazuri sana kwenye gulio. Kwa kweli tumefanya kazi moja nzuri sana, na gulio lililopo katika wilaya ya Bariadi linaitwa Dutwa. Eneo lile lilikuwa na watu wengi sana katika siku ya kampeni tuliofanya siku ya Alhamisi, na tulikwenda na timu ya wafanyakazi wa TCRA. Kwa hiyo pale sisi tumetoa elimu kwa kuwaelimisha wananchi, kwanza kabisa kujihadhari na matumizi mabaya ya mtandao, kwa maana ya kwamba kumekuwa na utapeli ambao unaendelea kwenye mitandao. Sasa unavyoona kabisa kwamba kuna mtu anakupigia kutaka kukushawishi wewe uzungumze naye, kitu cha kwanza uangalie ile namba inakupigia. Kama sio namba 100, basi huyo unatakiwa umpotezee. Na si kumpotezea tu, unavyompotezea maana yake unachokifanya unaichukua ile namba, halafu unaenda kwenye ukurasa wa ujumbe mfupi wa kwenye simu yako, unaandika neno tapeli, halafu na namba hiyo ambayo ilikuwa inataka kukupigia ikushawishi ili wakuibie, unaituma kwenda kwenye 15040. Makampuni yale yatafanya utathmini na kugundua kweli hii namba inahusika kwenye utapeli, basi wataiondoa kwenye mfumo. Kwa hiyo tuliwaelekeza wananchi, lakini
Na wakaelewa kabisa kwamba bana 150 40 ndio msaidizi wetu kutambua huyu ni tapeli.
ndio kabisa 150 40 kwa ajili ya kutoa taarifa kwamba huyu anataka kutuibia, huyu anataka kunitapeli.
Ndio.
Kwa hiyo wote walipata elimu, lakini cha kufurahisha zaidi ni uhakiki wa laini za simu, kwa sababu kwenye lile gulio kweli tuliwakuta watu wengine wamesajili laini kwa kutumia kitambulisho chao Bila wao kujua, lakini zile laini hawazitumii.
Lakini pia hata wenyewe pia kwa kujua, wakati mwingine anaweza kaa hajui, anaweza akachukua kitambulisho anakwenda kumsajilia mtu akiamini kwamba ni sawa tu, lakini TCRA wanasema kwamba ni kosa kisheria kutoa kitambulisho chako kumpa mtu akasajilie pia.
Ni kweli kuna matabaka mawili pale tuliyakuta, wala ambao wamesajili laini wakawagawia ndugu zao, maana yake kwamba wameuza uhuru wa maisha yao kwa watu mbalimbali.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa mfano, umempa shangazi yako, umempa mjomba wako, maana yake unayewajibika kubeba dhamana ya matumizi ni wewe uliotumia kitambulisho chako cha NIDA. Kwa hiyo hilo kundi pia tulilikuta, lakini kuna kundi lingine sasa ambalo wao wenyewe wameenda kwenye kusajili, walivyofika pale wakaambiwa weka alama ya kidole cha kwanza, lakini akaweka cha pili. Cha pili kile laini ile hakuondoka nayo, ilibaki pale.
Ndio.
Baada ya kuwa imebaki pale ikaenda kuuzwa mtaani. Sasa inatumika pale yeye pasipo kujua, lakini vile vile ikifanya makosa yoyote yeye atawajibika. Lakini tuliwaambia wananchi kwamba wapige nyota 106 alama ya reli, kisha waende kufata maelekezo yaliyoko kwenye ule ukurasa ambao utakuwa umejitokeza. Na wakienda namba 3 inasema angalia usajili wa laini zote zilizosajiliwa na kitambulisho chako cha taifa. Kwa hiyo watu walifanya hivyo, na kuna watu waligundua kweli. Kuna mmoja unaweza ukaona tu kwamba aligundua kabisa kwamba hii laini ya kampuni hii sio ya kwangu, lakini naona imejitokeza kwenye usajili wangu kwamba nimesajili mimi kwa kitambulisho changu cha taifa. Kwa hiyo kilichofanyika ni kuwaeleza wananchi, nenda kwa mtoa huduma aliyekuwepo kwa wakati ule, lakini ukienda pale walikuwa wanaziondoa kwenye mfumo, kwa sababu ni kosa kutumia laini ambayo wewe umeisajili halafu inatumika na mtu mwingine.
Sawa sawa.
Yeah.
Naam, mtazamaji, ni kwambie tu kwamba kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA, na tunaunguruma kutoka hapa mkoani Mwanza. Tunaye meneja wa TCRA kanda ya Ziwa ambaye anatuambia kuhusiana na elimu waliokwenda kuitoa katika mkoa wa Simiyu, wilaya ya Bariadi, gulio la Dutwa.
Ndio. Wilaya ya Bariadi, Dutwa. Yes. Yeah.
Sasa wakiwa pale wananchi wakapata elimu kuhusiana na matumizi ya namba 150 40. Yaani kama umepigiwa simu na mtu ukagundua huyu ni tapeli ama amekutumia message ya kitapeli, chukua ile message na ile namba pale juu, andika neno tapeli, alafu tuma kwenda namba 150 40. Watu wa makampuni, watu wa huduma watashughulika na huyo tapeli ambaye alitaka kukutapeli wewe. Lakini
Lakini Beni, nikwambie, akichukua neno tapeli pale aweke na namba ya simu ile ambayo ilikuwa inampigia.
ndio Ndio hiyo sasa namba ya simu na ile message.
Lazima namba ya simu na ile message. Kwa sababu kuna watu wanapiga simu, lakini kuna watu wengine matapeli wengine wanakuandikia ujumbe mfupi. Kwa hiyo akikuandikia ujumbe mfupi, tuma hela kwenye namba hii.
Ndio.
Kwa hiyo chukua ile namba iliyokutumia ujumbe, lakini na ule ujumbe pia uliosema tuma hela kwenye namba hii, chukua nenda tuma kwenye 15040. Alafu makampuni atafanyia kazi, na akifanyia kazi ukija kurudia unakuta ile namba imeshaondolewa kwenye mfumo.
Safi kabisa, na ndio njia pekee ya kupunguza matapeli. Lakini pia mtu asikupigie simu kama namba yake sio 100, ndugu yangu, tambua huyo ni tapeli. Tunafahamu kabisa wewe ukitaka kuongea na mtoa huduma, namba unayopiga ni ngapi? Ni 100. Basi hata yeye akikupigia simu namba yake iwe ngapi? 100. Kinyume na hapo mpotezee.
Alafu kitu kingine, si hivyo tu 100.
Naam, naam.
Mtu anaweza akakutumia ujumbe mwingine akakwambia kwamba nimetuma hiyo hela kimakosa, nirudishie. Asifanye anayepokea huo ujumbe. Kampuni ndo inahusika kurudisha hela. Kwa hiyo wewe tumpe majibu marahisi, mwambie kama umetuma kimakosa, tusubiri kampuni yako itakurudishia hizo hela, sio mimi, kwa sababu yeye atalalamika kwenye kampuni.
Itakurudishia, lakini sio mimi.
Kama ni kweli atalalamika kwenye kampuni, na kampuni ile itamwambia tunashughulikia, tutarudisha muamala wako. Lakini kama ni tapeli, utaona pengine anaweza akakutukana, akakupromeshia matusi ya aina yoyote. Wewe wala usihamaki, chukua hiyo ujumbe wake pamoja na ile namba, tuma kwenda kwenye 15040.
Safi. Umekomesha hapo.
Utakuwa umemaliza kila kitu.
Safi kabisa. Elimu nyingine ambayo mliopatia?
Elimu nyingine ilikuwa ni kuhakiki, kuangalia zile laini, lakini vile vile tukawapa elimu ya kidijitali kuhusiana na faida zinazopatikana kwenye mitandao.
Marhaba.
Najua mitandao ni kama uwanja.
Ndio.
Na nasema uwanja kwa sababu ni mfano mzuri zaidi. Kwenye uwanja wa mpira Kule ndani kuna wachezaji 22. Kwa hiyo ni kama dunia, sisi tuko ndani ya uwanja kwenye ile cyber space ya mawasiliano. Uwanja ule ukiingia mle kuna mambo mengi sana.
Sahihi kabisa.
Kuna mambo ambayo yanakuletea fursa, kwa maana elimu unaweza kujifunza, ujasiriamali unaweza kujifunza, lakini vile vile ukatumia ukurasa ule kwa ajili ya kutuma na kupokea miamala mbalimbali ya kifedha. Lakini tuliwaelimisha kwa sababu ule mnada wa Dutwa ni watu wengi sana. Kiasi cha kushangaza, watu wanabeba maburungutu ya fedha pale, kiasi ambacho wangeweza kutumia dijitali kutembea na kadi yao ya benki na wakabaki kuwa salama.
Si ikawasaidia na wakabaki kuwa salama.
Popote pale unaweza ukahamisha kwenye simu. Kama unatumia benki unahamisha kwenye simu, unaweza ukatembea na kadi yako ukahamisha hela kwa wakati ule na ukaondoka salama, unachukua ng'ombe wako na yeye amechukua hela yake, na utapeli pale unakuwa umepungua sana, kwa sababu ukitembea na mafurushi ya fedha inaleta ushawishi wa kutapeliwa, aidha unaweza ukavamiwa. Lakini dijitali ipo pale kwa ajili ya kulinda fedha zako bila usumbufu wa aina yoyote.
Haya, mtazamaji, tupate nafasi ya kuwasikiliza wananchi katika eneo hilo la Gulio, namna ambavyo waliweza kuzungumzia elimu walioipata kupitia TCRA na wito waliotoa kwa wananchi wengine ambao hawakubahatika kufika pale. Na zoezi hili liliendeshwa na Engineer Francis Mihayo, meneja wa TCRA kanda ya Ziwa, ambaye anatupatia mrejesho hapa. Mimi ni Beni Mwanantala, hili ni Bambo la Mtaa. Twende sasa katika mnada wa Dutwa.
Dutwa.
Hapa nimepata wakufunzi wamenielimisha kuhusu usajili wa namba zetu wanaosajili. Mimi nimesajiliwa katika laini zangu, nimesajili laini tatu tofauti. Lakini hapa nimeshangaa, nimekuta namba tofauti nyingine ya TTCL ambayo sio ya matumizi yangu. Kwa hiyo hapa kumbe imeonekana wale wanaosajili wanasajili kwa utapeli, pengine namba zetu wanazitumia kupata masoko sehemu zingine. Kwa hiyo mimi sasa hivi nimepata elimu, nashukuru kwa wakufunzi mlionifundisha namna ya kupata hizi namba.
Naam, mtazamaji, hao ni wananchi katika mnada wa Dutwa, namna ambavyo wamezungumzia elimu ya TCRA. Watu wamezungumza kwa hisia kabisa, unaona.
Ndio, kwa sababu kwa mfano utamuona mmoja pale anasema mimi hii laini nimeiona kwenye simu yangu baada ya uhakiki nilipopewa elimu na TCRA, lakini siitambui. Unaona kabisa inamuumiza kwa sababu ana laini ambayo amesajili kwa kitambulisho chake cha taifa, lakini haitumii yeye.
Sijui.
Maana yake ana wasiwasi na huyo mtu anaweza akafanya kosa lolote, na akifanya kosa lolote anayekuja kuwajibika ni yeye, mpaka ije ijulikane kwamba ni yeye aliyekuwa ameisajili lakini haitumii, inakuwa imempotezea muda.
Imeshampotezea muda.
Yes.
Kabla hatujamaliza, neno lako la mwisho kabisa la msingi kwa wananchi ni lipi?
Tunavyoweka maneno ya siri au nywila au password. Nimechanganya maneno matatu pale: neno la siri, nywila au password. Nafikiri kila mtu atakuwa anaelewa. Tusitumie mwaka wa kuzaliwa, kwa sababu mwaka wa kuzaliwa utakaouweka kwenye miamala yako ya fedha, iwe ya benki, iwe ya simu, si siri tena, kwa sababu mimi nikipata tu namba yako ya kitambulisho cha taifa, aidha umeenda kufanya usajili mahali fulani au umeenda kufanya kitu chochote, wakakwambia tunaomba namba yako ya NIDA. Ukipata namba yako ya NIDA, maana yake nimejua neno lako la siri, kwa sababu tarakimu 4 za mwanzo za kila anayemiliki namba yake ya NIDA ndo huo mwaka wake wa kuzaliwa. Kwa hiyo tusiweke mwaka wa kuzaliwa kama neno la siri kwenye miamala ya kifedha au popote pale utakapokuwa unahusika na mitandao. Maana yake ni kwamba tutunze maneno yetu ya siri nje ya mwaka wa kuzaliwa.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji, Engineer Francis Mihayo ametuambia hapa, namba yako ya siri ni siri kama vitu vingine vya siri unavyovifahamu. Naitwa Beni Mwanantala, hili ni Bambo la Mtaa kutoka TCRA, tupo mkoani Mwanza. Wadau wanasemaje mtazamaji? Tutazungumza nao.
TEHAMA ndio msingi mkubwa sana wa uchumi wa kidijiti, yani katika mapinduzi haya ya nne ya viwanda. TCRA tumefanya maboresho makubwa sana ya mfumo wa usimamizi wa mawasiliano kwenye anga letu la mtandao. Hivyo matokeo ya sensa ya mwaka huu yatatuwezesha kuona na kuainisha maeneo yote ambayo yana huduma za kijamii na shughuli za biashara zinazohitaji huduma tofauti tofauti za mawasiliano. Ndio maana kwa sasa TCRA tuko kwenye kampeni ya Kwea Kidijitali, tukiwa tuna maana kwamba matokeo ya yote haya Ni fursa mpya za kiuchumi pamoja na uwekezaji.
Naam, mtazamaji, mara baada ya kumsikiliza meneja wa TCRA kanda ya Ziwa, Engineer Francis Mihayo akizungumzia namna ambavyo kampeni ya kuelimisha wananchi kuhusiana na matumizi salama ya mitandao inavyoendelea katika mkoa wa Mwanza na mikoa yote ya kanda ya Ziwa. Sasa imefika zamu ya kuzungumza na wanamwanza. Wananchi wanasemaje kuhusiana na faida za mawasiliano? Digitali imeweza vipi kurahisisha maisha? Wako hapo wanatoa shuhuda. Naanza kuzungumza naye brother hapa. Karibu sana bwana. Brother naye hapa. Mambo vipi bwana?
Safi sana.
Unaitwa nani brother?
Naitwa Hussein Hassan.
Hussein Hassan.
Naam.
Hussein Hassan, ukisikia digitali unaelewa nini ndugu yangu?
Digitali ni mabadiliko ya mitandao ya kijamii. Tuchukulia mfano, zamani tulikuwa na mfumo wa usafirishaji wa barua. Ulikuwa unasafirisha barua mtandao, unapeleka posta, lakini sasa hivi unatumia simu. Simu inaturahisishia umeturahisishia mambo mengi sana. Unaweza kutuma message, unaweza kutumia kompyuta kuwasiliana na mtu.
Katika maisha ya kawaida kabisa, katika huduma za kijamii, ni kitu gani ambacho unakiona kimekuwa rahisi kwa sababu ya digitali?
Kitu kikubwa kabisa ni mawasiliano. Mawasiliano imerahisishwa kwa asilimia kubwa sana. Ukiangalia, yani muda wowote unaweza kuwasiliana na mtu akiwa sehemu yoyote, akiwa nje ya nchi, Tanzania, Kenya, Uganda, nchi yote, hata nchi za ughaibuni huko.
Nikushukuru sana bwana. Eh bwana, umewahi kutapeliwa wewe?
Hapana.
Unasubiri nini?
Bado nadhani
Nakushukuru sana.
Sawa.
Asante sana. Tunaendelea na kipindi chetu cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Mimi naitwa Beni Mwanantala, tupo mkoani Mwanza, tunazungumza na wananchi namna ambavyo digitali imeweza kurahisisha maisha yao na wanaitumia vizuri. Dada yangu yuko hapa. Karibu sana dada. Karibu sana dada yangu. Mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Donata.
Donata nani?
Donata Clofas.
Safi. Donata, hebu niambie kwanza, mawasiliano yameweza vipi kurahisisha maisha yako wewe katika shughuli za kawaida?
Mawasiliano anaweza akamfikia mtu haraka, ile tofauti na kama ningemfuata. Ndio, kwa hiyo mawasiliano yamenisaidia sana. Ndio.
Simu yako imeweza vipi kukunufaisha wewe simu yako?
Mimi simu yangu inanisaidia kuongeza kipato, inanisaidia kufanya vitu vingine online, yani vinanisaidia vitu vingi.
Kwa mfano, huwa unanunua vitu gani kwenye mtandao?
Mfano mimi nishai kuagiza saa. Yes, kwa hiyo yenyewe inanisaidia vitu vingi.
Umewahi kutapeliwa?
Mimi nishai kutapeliwa kwa sababu nilikuwa nimefungua ila sasa mtu akaniambia, je, tuma hii hela alafu baadaye nitakuja ofisini kukupa.
Ehe. Ndio.
Nikatuma, alafu baadaye akadai sio yeye. Basi ndio hivyo nikawa nimeshapotea.
Na ilikuwa ni shilingi ngapi?
200,000.
200,000. Pole sana.
Asante.
Nakushukuru sana.
Sasa.
Naam, mtazamaji, ni dada yetu huyo ambaye ametupa mkasa wake pia mwishoni hapo anasema alitapeliwa 200,000. Yeye alikuwa ni mtoa huduma wa miamala, lakini baadaye wajanja wakamuingia na kuweza kumtapeli. TCRA tunasema hakuna kutapeliwa, kuwa makini na swala zima la mawasiliano. Bado tupo mkoani Mwanza, tunazungumza na wananchi namna ambavyo digitali imeweza kurahisisha maisha, na nikwambie tu mtazamaji bwana, tambua kabisa kwamba mtu akikupigia simu akisema yeye ni mtoa huduma, hakikisha namba yake ni 100. Kama sio 100, huyo ni tapeli. Dada yangu yuko hapa, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Lilian Wisdom Mwangupili.
Aha, Lilian, hebu niambie pengine mabadiliko ama ukuaji wa teknolojia kwa maana ya digitali imeweza vipi kurahisisha maisha yetu?
Kwa upande wa elimu inasaidia kwenye masomo, kuupload vitu mtandaoni, kusoma vitabu online, kuupload vitu, yeah.
Kwa mfano wewe kwenye maisha ya kawaida digitali imeweza vipi kurahisisha maisha?
Mi inanisaidia kwanza, mi ni mfanyabiashara wa chakula. Kwa hiyo inanisaidia pia kupata oda za chakula, watu wanakupigia, unapata oda za chakula. Kama kuna mabadiliko wanakuambia, pia kama kuna kitu wamekiona wanaweza wakatuma kwenye picha, yeah.
Na unaweza kuniambia tangu umejiunga Instagram umepata faida gani?
Wateja. Yeah, nimepata wateja wengi. Wengine hawakufollow lakini wanakupigia. Yeah, kwa kitu kikubwa ambacho nimekipata ni wateja. Yeah.
Vipi kuhusiana na utapeli? Umewahi kutapeli hivi pengine kwenye mawasiliano?
Ndio, lakini kwenye simu kawaida kupiga.
Ilikuwaje?
Sema wanakupigia simu kwamba kuna muamala umekosewa and stuff like that, kwamba rudisha hiyo hela na nini. Yeah, hiyo ishatokea.
Sasa wewe ikawaje mpaka kurudisha?
Sikurudisha.
Kwa hiyo walikukosa kosa.
Nina elimu tayari.
Ndio.
Yeah.
Ambayo inasema kwamba
Hauruhusiwi kufanya hivyo, yani mtu akikupigia na nini, kwanza unatakiwa utoe taarifa polisi. Yeah.
Na kwa mwananchi mwingine ambaye anaambiwa rudisha hela kama hivyo na yeye anarudisha, unamshauri nini?
Ndo kama hivyo, ndo tunarudi kwenye faida za mitandao ya kijamii. Wanatakiwa wangekuwa wanapitia, wanaona, wanajiridhisha, yani niseme. Yeah. Ni vitu ambavyo kila mwanajamii anatakiwa kuvifahamu.
Watu wanasambaza taarifa za uongo na kusambaza picha za utupu, nini unawaambia?
Sio tabia nzuri na haiendani na maadili yetu ya Kitanzania. Kwa wanaofanya hivyo wanatakiwa kuchukuliwa sheria.
Nakushukuru sana Lilian.
Sawa.
Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Bambo la Mtaa. Kumbuka kwamba tupo mkoani Mwanza. Mimi naitwa Beni Mwanantala, hii ni TCRA. Nimekutana hapa na marafiki zangu, tunataka tuzungumzie namna ambavyo mawasiliano yameweza kuwa na faida hasa kwa wanafunzi ambao wana uwezo wa kutumia mtandao kusoma masomo mtandaoni, lakini pia simu zetu hizi wanawasiliana na mambo yanakwenda vizuri kweli kweli. Digitali imeweza kurahisisha maisha. Ninaye dada yangu hapa. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Sara, Sara Juma.
Sala nani? Sala Juma. Sara, hebu niambie, digitali imeweza vipi kurahisisha maisha yako wewe?
Inaweza kurahisisha kwa njia ya kama tunahitaji kununua umeme, huduma za maji, huduma za kutuma pesa, hivyo yani huduma ya ukataji wa tiketi pia na yenyewe inaweza kurahisisha.
Wewe unatumia simu?
Ndio. Ndio natumia.
Umewahi kutapeliwa kwenye njia ya simu?
Hapana, sijawahi.
Zile message za mwanao anaumwa, si babako kafanya hivi?
Nishawahi kuzipata lakini sikuwahi kutapeliwa.
Ehe. Ehe.
Lakini sikuwahi kutapeliwa.
Ulikuwa unafanyaje ukipokea zile message?
Naachana nazo.
Unaachana nazo?
Ndio.
Haya, nitajie namba yako ya siri. Wewe namba yako ya siri unaitaja? Ehe, shauri yako. Haya, mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Catherine.
Catherine nani?
Catherine Juma.
Aha, hebu niambie Kathe, nikizungumzia digitali unaelewa nini wewe?
Ninapozungumzia digitali, naelewa kwamba hii teknolojia ya digitali ilivyokuja ni kutusaidia baadhi ya vitu. Kwa mfano zamani tulikuwa tunataka kulipia maji iwe ni ruku, lazima tuende idara ya maji ama TANESCO tupate kuweza kulipia, lakini kwa sasa hivi tunaweza kulipia kupitia simu. Ehe, unafanya malipo yote kupitia simu, kisha unafanya muamala, unaweka ruku, mimi unawaka.
Kwa mfano mtandao sasa hivi ni biashara. Watu wanauza biashara mtandaoni, watu wanasambaza taarifa mtandaoni. Wewe mtandao umeweza kukunufaisha vipi pengine?
Umeweza kunifanyisha kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mfanyabiashara. Kupitia simu yangu ya mkononi naweza nikaposti biashara yangu na watu wakapenda na wakaweza kunichangia kiasi fulani.
Unafanya biashara gani mtandaoni?
Nauza nguo, mitumba.
Wow. Hongera sana. Sasa kuna watu ambao wanatumia vibaya mitandao hii, wanasambaza picha za utupu, taarifa za uongo.
Asante.
Nini unawaambia?
Kwa kuwashauri haifai wala haipendezi. Kwa hiyo waache hiyo tabia, na wale matapeli sio kitu kizuri.
Umewahi kutapeliwa nini?
Hapana.
Ilo ulikosokoswa. Ilikuwaje?
Nasikia tu kwa watu.
Ah, jamani nakushukuru sana Kathe.
Asante.
Naam, mtazamaji, ni miongoni mwa vijana hao ambao tumezungumza nao mawili matatu kuhusiana na umuhimu wa digitali.
Halo?
Halo, wewe si ndio Sima?
Ndo mimi naongea na nani?
Ah, mimi niko kijijini huku nimekuta mamako anaumwa amelazwa hapo hospitali.
Mamangu mimi anaumwa.
Walikuwa wanahitaji hela ya matibabu, sasa itabidi tutumie hela ili tuweze kumsaidia hapa.
Halo? Sasa mbona amekata? Mimi ananiambia mamangu anaumwa afu amekata simu kwa sababu gani sasa amekata?
Namba unayopiga imezuiliwa kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Pokea, pokea.
Huyu naye anasemaje sasa hivi? Mama watoto.
Sasa nakwambiaje? Nimepigiwa simu hapa na mtu ameniambia mama anaumwa yuko hoi, kwa natakiwa nitume pesa haraka.
Aliyekupigia simu ni nani?
Sijui hata alinipigia simu, nahisi ni jirani yake na mama. Ameniambia mama anaumwa sana yuko hospitali, kwa natakiwa nitume hela haraka sana.
Nisikilize nikwambie mke wangu, wewe umekuja mjini muda mrefu mpaka sasa hivi unataka utapeliwe.
Embo cha masiala basi, unajua nimepigiwa ni simu mama ni anaumwa ujue. Kwa natakiwa nitume hiyo pesa haraka sana.
Hebu ngoja ngoja ngoja, punguza pressure.
Mimi mama nimeongea naye asubuhi na mzima kabisa.
Eh?
Mama mzima?
Nakwambiaje mama, mimi nimeongea naye asubuhi, kwa hiyo hao ni matapeli wanataka kutapeli mke wangu.
Kwa ina maana mimi yaani sijaelewa, ni wananichezea akili yangu, wanataka kunitapeli ama yani sijaelewa yani.
Hawa ni matapeli wanataka kutapeli. Nisikilize sasa mke wangu.
Chukua hiyo namba iliyokupigia na hiyo SMS waliokutumia. Tuma kwenda namba 150 40. Hiyo namba ni maalum kwa ajili ya kudhibiti wezi wa mtandaoni.
Aya, asante sana mume wangu. Sasa ngoja niwatumie sasa hivi, yani sasa hivi ninaituma hii message.
Naam, mtazamaji, tumeweza kupata elimu nzuri kabisa kuhusiana na umuhimu wa namba 150 40. Namba hii inatumika pindi ambapo ukipokea meseji za matapeli ama simu za matapeli. Chukua namba ya tapeli, meseji ya tapeli, tuma kwenda namba 150 40. Watoa huduma watakwenda kushughulika na namba ya huyo tapeli. Na nikwambie tu mtazamaji, mtu akikupigia simu akisema yeye ni mtoa huduma, pengine anaweza akasema ni mfanyakazi wa Vodacom, Tigo, Halotel, TTCL, hakikisha namba yake ni 100. Kama ambavyo wewe ukitaka kuongea na mtoa huduma unapiga 100, basi na yeye akikupigia namba iwe ni 100. Kama sio 100, mpotezee, huyo ni tapeli. Na nikwambie tu mtazamaji, tumepata elimu nzuri kupitia kibwagizo hicho ambacho tumeonyeshwa hapo. Nikusihi tu kwamba TCRA ipo kwa ajili yako ili usitapeliwe. Mtazamaji, nikushukuru sana. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, akiwemo Riziki Lupatu nyuma ya kamera, Beni Mwanantala kutoka hapa Mwanza. Asante na bye bye mtazamaji.